Mtazamaji wa Bongo Live, karibu. Mambo matano, actually ni mambo manne ambayo mwanamke yoyote anapenda kuambiwa, lakini pia huwa anajisikia furaha pindi ambapo anayasikia maneno hayo kutoka kwa mpenzi wake ama mume wake, yule mtu ambaye anaishi naye ndani au mwenye uwezo wa kuwa anashare naye kitanda sehemu moja. Mwanamke anapenda sana kuambiwa vitu ambavyo vinamfanya anajisikia mtu mwenye kuthaminiwa, mtu mwenye kupenda na kujaliwa. Kuna vitu vitano ambavyo mwanamke yoyote akiambiwa basi anafarijika na kujihisi kwamba ni mtu pekee ambaye anathaminiwa na mtu huyo na anapendwa zaidi. Katika vitu hivyo vitano, mtazamaji, kitu cha kwanza kabisa, mwanamke anapenda kuamshwa. Mwanamke anapenda kuamshwa pindi ambapo inafika asubuhi, mwanamke anapenda kuamshwa, lakini pia uamshwaji wake anaona jinsi gani anavyokuwa handled, anavyothaminiwa na kujaliwa na mtu ambaye amelala naye kitanda kimoja. Kama jinsi ambavyo wewe baba au wewe mwanaume unaamsha watoto wako pengine kwenda shule ama kuja kupata kifungua kinywa asubuhi, lakini pia mwanamke anapenda kuamshwa. Ile inamfanya anajisikia yuko kwenye mikono salama na anajisikia kwamba anajaliwa. Kitendo cha wewe kumwamsha na kumuuliza kwamba usiku wake ulikuwaje ni kitu ambacho kinamfanya anajisikia furaha na kuwa na amani zaidi moyoni. Lakini pia kitu cha pili ambacho mwanamke anapenda kuambiwa kutoka kwa mpenzi wake ama mume wake ni umeamkaje. Umeamkaje, kitu ambacho kinamfanya anajisikia vizuri zaidi. Umeamkaje pindi ambapo asubuhi imefika, unamuamsha, siku inaanza kwa wewe kumuamsha na kumuuliza usiku wako ulikuwaje. Wewe kama mume ama wewe kama mpenzi mwanaume kumuuliza mwanamke wako, mke wako ama mpenzi wako, kumuuliza usiku wako ulikuwaje, kumuuliza habari za asubuhi. Yani wewe kuanza kumsalimia, kitu ambacho kinampa faraja na kujisikia mwenye amani zaidi. Anajisikia, anajiona kwamba yeye anajaliwa. Hauna mtu yoyote wewe ambaye unamjali kama ambavyo unamfanyia hivyo. Inampa motivation zaidi mwanamke pindi ambapo unamuuliza umeamkaje, asubuhi, usiku wako ulikuwaje, habari za asubuhi mke wangu, habari za asubuhi mume wangu. Lakini kitu cha tatu, mwanamke anapenda kubusiwa. Mwanamke anapenda kuwa kissed, kumbusu pindi ambapo umetoka kazini, pindi ambapo mmeamka, pindi ambapo pengine mlikuwa mbalimbali, pengine mlikuwa tofauti, labda ulikuwa kwenye mishughuliko yako ama ulikuwa kwenye biashara na nini, lakini mnapokutana, mnapoonana, kumbusu mke wako, mpenzi wako, inamfanya anajisikia mwenye faraja zaidi, inamfanya anakuwa comfortable zaidi. Lakini pia busu hilo linapendeza zaidi, ile busu ambalo unampiga ni pale kwenye paji la uso. Paji la uso linampa furaha na amani, linamfanya ajihisi mwenye kupendwa zaidi na wewe zaidi ya mtu mwingine. Linampa uhuru, linamfanya anajihisi anajimwambafai, yani kwa maneno ya mjini siku hizi tunasema hivyo. Kwa mwanamke anapenda pia kubusiwa. Haya ni katika yale mambo manne, mtazamaji, ambayo mwanamke anapenda kufanyiwa na mwanamume wake ama mume wake, mpenzi wake. Wewe kama mwanaume ukimfanyia mambo haya, mwanamke anajisikia furaha, lakini kamwe hatokwambia. Anapenda kufanyiwa pasi na wewe kuambiwa na yeye. Yani kujua kwako wewe kusitokana na yeye kukuambia wewe. Kwa utashi wako na mapenzi yako kukufanya wewe kugundua hayo mambo. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, mwanamke anapenda kuambiwa nakupenda. Nakupenda ni neno ambalo ni limezoeleka hivi sasa, lakini neno lenye thamani zaidi na neno ambalo linamfanya mwanamke anajiona yeye mwenye thamani, mwenye kupendwa na wewe kuliko mtu mwingine yoyote. Unapomwambia nakupenda, wewe unaona ni neno la kawaida au neno ambalo limezoeleka, neno ambalo kwake halitakuwa na maana yoyote, lakini anajisikia furaha zaidi anapoambiwa na wewe mume wake au mpenzi wake nakupenda. Anajiona kwamba hakuna mtu mwingine ambaye wewe una ubavu wa kumwambia zaidi yake. Unaweza kuwa unamwambia kwa kuto kumaanisha, lakini kitendo cha wewe kutoa neno hilo nakupenda kwenda kwake linamfanya anajiona mwenye amani katika ulimwengu huu, mwenye furaha, na unamjali, kumuonyesha kwamba unampenda, linampa motivation, linamfanya ajione yeye ndo mwanamke pekee katika maisha yako, unamjali kuliko wanawake wengine wote. Kwa mtazamaji, hayo ni mambo manne ambayo mwanamke yoyote anapenda kufanyiwa, pasi na wewe kuambiwa, pasi na wewe kujulishwa ama kwa namna yoyote ile, kufanya wewe yeye akwambia, ni wewe kwa utashi wako mwenyewe, maneno ambayo yanamfanya ajisikie kwamba anapendwa zaidi ya mtu mwingine yote. Mtazamaji, hizi ni dondoo za mapenzi kutoka Bongo Live. Naitwa Hudbaro. Endelea kuwa nasi. Mbali na burudani na habari, lakini pia masuala haya mapenzi yanakufanya uelimike na kujua nini kinatakiwa kwenye mahusiano yetu ya mapenzi, maana watu wamekuwa wakiishi kwa mazoea, vitu vidogo ambavyo unaweza kumfanyia mpenzi wako vikamfanya ajisikie tofauti, tunavichukulia poa. Endelea kuwa nasi na usisahau kusubscribe hapo ili kuweza kuwa karibu nasi. Chao.